Kwa Simba hii unaona waongeze wapi ili angalau nyakati hiyo itokee kufanya yale ambayo haiwezekani yakawezekana tena?
Cha kwanza nafikiri wachezaji wanahitaji kujiboresha sana. Wajua wanapigania badge ya klabu kubwa, klabu namba 5 kwa ubora Afrika. Simba kuishia hatua ya makundi ni fedhea kwa kiwango ambacho amekionyesha siku miaka ya karibuni. So Simba standard yao imekuwa ni robo finali, wanapambana kuitafuta nusu finali katika Champions League. Huku kwenye kombe la shirikisho dan wameshacheza finali, wamepoteza na RS Berkane. So wanahitaji wajue kwamba Simba ni klabu kubwa, lakini kwa Dimitri Pantev nafikiri pia ana kazi ya kufanya, kutengeneza morali kwa wachezaji na kutengeneza setup ya timu ambayo itamsaidia yeye kuhakikisha kwamba anatumia nafasi ambazo wanazipata, kwa sababu creating chances bila kuscore ni kazi bure. Zamani wanasema kazi bure ndo kama hizo, unafanya kazi kubwa lakini sifuri, sio? Simba kwa hiyo anahitaji kufanya kazi kubwa. Hata Dimitri Pantev anahitaji kutengeneza timu ambayo itakuwa ina score magoli. Kama if you don't score you don't win the game. Huwezi ukashinda bila kuto kufunga magoli. Kwa hiyo lazima ufunge. Kwa hiyo lazima wafunge, lazima wawe na spirit, lakini ni wakati mgumu sana kwao. However, iliwahi kutokea 2022-23 walipoteza na Raja mara mbili. Wakaja wakashinda home and away na Vipers, waka draw na Horoya ugenini, wakaja wakashinda wakatoa kipigo kikubwa sana Benjamin Mkapa, nafikiri magoli 7-0, wakaenda robo final. Lakini nyakati zile sio sasa hivi. Wale Stade Malien, Esperance de Tunis, Petro Atletico, my brother, ni hard kweli kweli kuwapiga wale. Kwa hiyo Simba mbaya sana kwenda ugenini tena. Ikisha resume CAF Champions League anakwenda kucheza na Esperance de Tunis. Uliona ile power aliyokuwa nayo dhidi ya Stade Malien. Malien walitoa suluhu, lakini ndani kama walivua viatu. Ilikuwa ni kazi ngumu sana. Kwa hiyo mnyama atakuwa na mechi ngumu sana na Waarabu pale ugenini Tunisia. Asalamu alaykum.
Asante sana bosi.